Naam, karibu tena. Wazee wa jamii ya Sabaot kutoka eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma, Trans Nzoia na Uganda wamejitenga na madai ya njama ya kufukua miili ya wanaume wawili waliouawa zaidi ya miaka 100 iliyopita kufuatia ghasia iliyotokea wakati huo, wakisema hafla hiyo ya leo ilikuwa ni tambiko la amani. Wakizungumza mjini Cheptais kwenye hafla iliyoleta pamoja jamii ya Sabaot wa humu nchini na taifa jirani la Uganda, wanasema hafla hiyo ilikuwa ni kusherehekea mila na tamaduni ya jamii hiyo na kupuuzilia mbali uvumi wa kufukua kwa miili ya watu wawili.
Kusherehekea mambo ya culture ya Wasabaot na Wasabaot kutoka sehemu mbalimbali wamekusanyika hapa. We have people from as far as Cherangany, Trans Nzoia mpaka upande ule wa Uganda. Kile tunalenga tu ni kufufua mambo yetu ya culture na ambayo ina msingi wa kikatiba, kwamba as kama part of the Kenyan society tuna haki na sisi kufanya sherehe ya kuangalia mambo yetu ya culture. Kile tu nataka kusii na kuomba ni kwamba watu ama baadhi ya viongozi wasijaribu kuweka siasa kwa mambo ya culture.
Culture yetu haijawahi kusimama. Ukienda hata Bungoma kwa wenzetu, mandugu zetu wako na hata cultural center hapa hapa Kamkuywa, ingine iko pale Sang'alo. Sisi kama jamii ya Wasabaot ambao tuko Bungoma County hatuna hata cultural center moja. Tunataka tuseme hivi, leo ndio mwanzo wa culture ya Wasabaot ama watu wote ambao wako Mount Elgon. Tuko tunaenda kukuwa na cultural center, tuko tunaenda kuwa na cultural day kila mwaka.
Kitu ambacho kimeleta confusion ni kwamba wanakuja kufungua watu hapo. Sisi hatuna hiyo maneno, tumekuja kufanya tambiko ili amani iweze kupatikana na kuendelea. Leo tumezungushwa mbele na nyuma, tulipeana enough notification to the government through the police, but unfortunately today tangu saa 5 tukaimbishwa mbele na nyuma na wapi,
Kwamba waendelee na amani, waendelee kuishi kwa amani na majirani. Majirani hawana shida na sisi, kwa hivyo waendelee kupendana hapa Bungoma mpaka Trans Nzoia, kila mahali. Ikiwa tuna shida zetu tunafanya polepole.
Wakapigana, wengi wakakufa, na kuna wazee wawili walizikwa kimaajabu ambayo siwezi kuelezea sasa kwa sababu ilitendeka wakati ule, na wakaambiwa baada ya miaka 100, baada ya miaka 100 ni lazima mfanye tambiko ya kufanya kile ambacho inaitwa kwa Kiingereza cleansing of the land, kwa maana damu mingi ilimwagika na walimwaga damu both sides. Kwa hivyo wazee wakasema ni lazima mfanye tambiko ya kuleta umoja na kuondoa laana ambaye hii ardhi ilipata laana kwa sababu ya damu ambaye ilikunywa. Na waliposema hivyo wakasema ya kwamba mfanye baada ya miaka 100. 1992 hapo ndipo walitakana kufanya. Wazee kutoka hivi yale yaliyokuwepo wakati ule, mnajua kulikuwa na clashes all over Kenya, kulikuwa na clashes, damu ilimwagika. Wasema hapana, wazee wakasema hatutafanya jambo hili kwa sababu damu inamwagika, hakuna ku cleanse the land when there is pouring of blood. Wakasema ngojeni mpaka siku ile ambapo tutawaambia. Na ikafika wakati wazee wakasema basi wakati ndio hii ambayo tumeitana. Wakasema kujeni, fanya tambiko hili, mfanye cleansing ya ardhi yenu, ilete umoja kati ya watu ambao mnaishi nao hapa Bungoma na wakati kule Trans Nzoia, na wakaita watu ya Pokot, walituma mmoja wao ambaye ako nasi hapa.